Maeneo yapo na tumeyaainisha, na actually wasaidizi wetu wa upande wa maji taka na usafi wa mazingira huwa lazima wayazungukie mara mbili au mara tatu kwa wiki kujiridhisha, lakini pia huwa tunapata hizo taarifa. Mfano eneo la airport. Eneo la airport kuna maeneo aidha yamezidiwa au wana misuse ile miundombinu, kwa sababu mara nyingi bomba tunakuta zimejaa michanga. Bomba ikijaa mchanga maana yake kuna mahali maji yakimwagika aidha ni ya mvua yanaelekezwa kwenye ule mtaro wa maji taka. Kwa hilo eneo tumelibaini na tuna mkakati nalo taratibu kuja kulirekebisha. Lakini pia kuna eneo la mjini kati karibia na one way, lakini pia mjini kati karibia na shule ya Dodoma Central Secondary pale NBC kwa nyuma. Hayo maeneo pia yamekuwa yakiziba mara kwa mara. Na mfano NBC au ofisi ya zamani ya mkuu wa mkoa pale nyuma pana bomba kubwa linapita linakuja kutokezea Mpopo Flat. Sasa mara nyingi watu wakitumia mitandao huku juu vibaya madukani mijini huku huwa linaenda linaziba pale uwanjani. Na ndio mara nyingi tukifika pale tunabaini takataka za kila namna. Kwa hiyo ni maeneo ambayo hayo tunayazungukia mara kwa mara kunote kwamba hamna dalili ya kuanza kuziba kabla hajaziba kabisa. Kwa hiyo ni maeneo matatu kimsingi ambayo yamekuwa korofi na tunalazimika kuyatembelea mara kwa mara.